Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani, insha Allahu taala bado tunaendelea kupeana darsa mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu, darsa ambazo zinatusaidia kupambana na mitihani, shida, dhiki mbalimbali zinazotuandama na kututesa katika jamii yetu tuliyokuwa nayo. Leo ndugu yangu mpenzi unayenitazama, mpenzi unayenisikiliza hivi sasa, na kuomba jifunze dua hii nitakayokuelekeza hapa. Jifunze dua inayosema Allahumma abtil sihran maakulan wa mashruba fi alamil jinni wadammirhu tadmira ma dhahara minha wa ma khafiya ma alimna minha wa ma jahilna. Jifunze dua inayosema Allahumma abtil sihran maakulan wa mashruba fi alamil jinni wadammirhu tadmira ma dhahara minha wa ma khafiya ma alimna minha wa ma jahilna. Jifunze dua hii. Kwa nini nakufunza hii dua ndugu yangu? Yaweza kuwa katika maisha yako unayoishi umewahi kulala au kaota unalishwa katika usiku ule, ama unakula katika usiku ule. Wapo wanaota wanakula nyama, wapo wanaota wanakula ubwabwa, wapo wanaota wanakula vyakula mbalimbali kwenye makaramu, kwenye mashughuli na kwenye masehemu mbalimbali. Sasa ikiwa wewe ni mmoja katika wahanga wanaoota wanakula usiku, usikose kujifundisha dua hii. Allahumma abtil sihran maakulan wa mashruba fi alamil jinni wadammirhu tadmira ma dhahara minha wa ma khafiya ma alimna minha wa ma jahilna. Hii dua isikupite. Sasa ukishaijua hii dua, nini utakuwa ufanye? Ikiwa wewe ni muhanga wa kuota usiku unalishwa, kuna wale ndugu zangu tumboni anahisi kuna kitu inatembea, inatoka ubavu wa kulia inakwenda kushoto, inapanda kifuani, inafika mgongoni. Wale ndugu zangu ambao akikaa mgongo wake anahisi mzito kama amebebeshwa chuma au amebebeshwa mzigo mzito. Kuna ndugu zangu ambao ganzi haziwaishi, alama za uchawi hizo. Kichwa inauma upande mmoja kupita maelezo, alama za sihiri na sheitani hizo. Sasa jifunze dua hii. Ukishaijua hii dua, kamata maji yako yaliyokuwa masafi kabisa. Baada ya kukamata maji yako yaliyokuwa masafi, unasoma suratu Al-Falaq, Suratul Falaq, Muawidhat, Suratul Falaq unazisoma mara 71 katika maji. Alafu unasoma Suratul Nas mara 71 katika maji. Mwisho ndo unamalizia na hii dua, Allahumma abtil sihra maakulan wa mashruba. Ewe Mwenyezi Mungu, namuomba Allah, ewe Mwenyezi Mungu, batilisha kila aina ya uchawi wa kula na kunywa. Kuna watu wanategewa uchawi katika mashughuli, maji yanatiwa sihir. Ndugu yangu, mambo haya yanafanyika katika masherehe mbalimbali. Anajulikana kabisa hapa mtu fulani atakuja, unategewa kitu pale katika maji au katika chakula. Sasa dua hii itakusaidia, Allahumma abtil sihran maakulan wa mashruba. Ikiwa nilikula huo uchawi au nilikunywa, ubatilishe kabisa. Fi alamil jinni, tena katika ule ulimwengu wa zile uchawi zinaofanywa na majini. Wadamiruhu tadmira, unamwomba Allah uangamize, uteketeze huo uchawi, uteketee, kuteketea kwa moja kwa moja. Ma dhahara minha wa ma khafiya, uchawi ambao wameudhihirisha kutokana na hiyo wanazotenda matendo yao, au ile ambao wamefanya kwa kuficha isiyoonekana. Ma alimna minha wa ma jahilna, ule ambao tunaujua na ule ambao ya Rabbi tumefanya kwa kutojua au umetuingia kwa kutojua. Usiache ndugu yangu kusoma dua hii. Hasa hii dua ukishamaliza kusoma zile 71 Falaq, 71 An-Nas, unaisoma na hii katika yale maji mara 7. Alafu kunywa hayo maji yake, unakunywa asubuhi, unakunywa na jioni, unakunywa asubuhi, unakunywa na jioni kwa muda wa siku 11 biiznillahil karim. Habari za vitu vinavyotembea katika mwili, habari za kizunguzungu, habari za mgongo mzito, kifua inabana, unahisi kama unakosa pumzi, Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo utakapokuwa mwisho wake. Kwa hiyo jifunze dua hii ndugu yangu kwa ajili ya kupambana na sihiri za kulishwa. Kuna watu wanalishwa uchawi katika usingizi wao, kuna watu uchawi unawatembea katika miili yao. Sasa jifunze dua hii insha Allah taala kwa ajili ya kuangamiza, kuteketeza, kumaliza kabisa kila aina ya uchawi inayokuandama ndugu yangu katika mwili wako. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.